Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo ambayo Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu umetupa neema ya kipekee kabisa ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo umetuhudumia usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na tunakushukuru kwa neema yako. Huenda kilio kikaja usiku, lakini siku zote Bwana Yesu asubuhi wewe unaleta furaha, na tunaona tena furaha yako na neema yako siku nzuri ya leo Bwana ambayo umeiachilia juu yetu. Tunashukuru kwa neema yako ya wokovu, tunashukuru kwa neema yako ya pumzi yako ya uhai. Tunashukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa neema ya nafasi hii ya kipekee kabisa. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa, lakini utukuzwe Mungu ambaye umetupa tena siku ya pili ya mwezi huu wa sita tukaweze kukutumikia na kulitumikia kusudi lako, maana ndani yetu lipo kusudi ambalo umeliachilia juu yetu. Ndani ya baba huyu lipo kusudi, ndani ya mama huyu lipo kusudi, na ndio maana tuko hapa tulipo Bwana. Nami ninaomba neema yako, tuoshe kwa damu yako ya thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu, na ninaomba ukatutumie. Naomba Roho Mtakatifu ukaseme nasi, lakini tunajiweka wakfu kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa leo. Tutumie upendavyo, tuko tayari Bwana, ukatutumie upendavyo. Na wako watoto wako asubuhi ya leo wanatamani kuyatimiza yaliyo mapenzi yako, wanatamani kukutumikia na kulitimiza kusudi lako ambalo kwalo wewe umewaitia. Na mimi ninawaombea neema, naombea neema watoto wako hawa kwamba ukapate kuwatumia katika mapenzi yako, maana ni mapenzi yako Mungu ya kwamba ukapate kututumia kwa ajili ya utukufu wako. Baba yangu, ninaomba ufalme wako ushuke juu yetu Ijumaa hii, na yale yaliyo mapenzi yako ukapate kuyatimiza, lile ambalo mbingu limekusudia kwa ajili yetu. Naomba Mungu wangu aliye hai likapate kutimia Ijumaa ya leo. Na kama mtumwa wako nisiyekuwa na faida, na nyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ninaomba Roho Mtakatifu ukanitumie, ninaomba Roho Mtakatifu ukanitumie kwa utukufu wako, neema yako iwe pamoja nami, ukanitumie katika mapenzi yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Na ninakukaribisha sasa Roho Mtakatifu, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa neema yake ambayo ametupa siku nzuri ya Ijumaa ya leo. Na kama unavyojua kwenye harakati zetu za kumtafuta Mungu katika madhabahu hii, siku ya Ijumaa kama ya leo, Jumamosi na Jumapili ni siku tatu pekee ambazo huwa tunapenda kujidhabihu pamoja kumlingana Bwana katika maombi yetu ya kufunga kwa ajili ya mahitaji kadha wa kadha. Na leo kwa sababu pia ni Ijumaa, ni siku nyingine ambayo ninataka tukajidhabihu tena tukamtafuta Mungu kwa maombi ya kufunga kwa masaa 12 tu. Haya ni maombi ambayo yametusaidia kuimarika kiimani, lakini si hivyo tu. Haya ni maombi ambayo yametusaidia mno kuendelea kutafuta uso wa Mungu na kusimama imara katika kulitimiza kusudi lake. Nimemwona Bwana Yesu akiwasaidia watu kwa namna ya kipekee kabisa kuinuka katika mazingira ya kipekee kabisa katika kumtafuta Mungu, na tumeuona wema wake Mungu kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo nikukaribishe katika maombi haya, na tuombe nini? Wewe mwenyewe una mambo mengi ambayo ni muhimu sana ukayabeba katika sehemu ya maombi yako binafsi. Lakini pia tuna mambo mengi kuombea kwa ajili ya kanisa, mazingira yetu tulionayo na mambo kadha wa kadha. Nina ujumbe wa kinabii ambao ninataka nikajifunze na wewe, na kupitia kwenye ujumbe huu liko jambo ambalo Mungu ataenda kuibua, tutaenda kusimama nalo pia katika maombi. Na kipekee kabisa leo ninataka nikakufundishe kanuni mojawapo ya maombi. Nitahitaji hii ni kanuni gani, lakini wakati mwingi, mpendwa mwana wa Mungu, kuna watu wengi hawajui kuomba kwa muda wa kutosha. Mungu alinipa neema, nilipata kuandaa kitabu fulani mwaka 2014 nadhani. Niliandaa kitabu fulani kuwa na ujuzi katika maombi. Of course hata wewe unayenisikia siku ya leo, kama utahitaji kitabu hiki ninaweza nikakutumia. Lakini kitabu hiki ninakutumia bure, hakiuzwi tena. Ninakituma bure. By the way, ni kitabu soft copy. Ni soft copy, kwa hiyo sina kitabu ambacho ni hard copy kwa sababu tuliuza miaka ile. Wakati ninaandaa kitabu kile, Mungu alinipa neema ya kunifundisha kitu kwa practical kabisa. Alikuwa ananifundisha vitu kwa vitendo, namna ya kukuza huduma yangu ya maombi. Moja ya huduma ambayo Roho Mtakatifu ameendelea kunisaidia kuimarika kwayo ni huduma ya maombi. Na mojawapo ya kitu ambacho unaweza ukakiona kinawekwa kama msingi kwenye maombi ni namna ambavyo tunapaswa kuwa na maombi yenye mikakati angalau saa moja hivi. Angalau saa moja hivi. Kwa hiyo ni katika kufundisha kwenye kile kitabu, watu wengine wakaibuka kuuliza, ninawezaje kuomba kwa muda wa saa nzima? Sina pointi za kuomba. Mwingine akaniambia, mimi nikiomba mtumishi dakika 5 tu dakika 10 maneno yananiishia. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, mimi pia nilipita katika uzoefu huo pia. Ninakumbuka mwaka mmoja wakati ule Mungu anaweka mzigo mkubwa sana wa utumishi ndani yangu. Mahali ambapo tulikuwa tunaishi nilikuwa nalazimika kuamka alfajiri kwenda jikoni kuomba, sababu jikoni kulikuwa kumejitenga na sehemu za kulala. Kwa hiyo nilikuwa naamka ninaenda jikoni kule ninaomba, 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 halafu ndipo ninapoendelea na majukumu yangu. Siku moja nikaingia kwenye maombi ya alfajiri na niliomba dakika 20 tunakumbuka sana. Na nilivyomaliza dakika 20 nikataka niondoke niende kuendelea na majukumu yangu ya siku hiyo. Nakumbuka Roho Mtakatifu aliniambia ujumbe huu kwamba nina mambo mengi ya kushare na wewe, lakini una haraka. Sauti ile ilinichanganya sana, ikaniweka kwenye taharuki kubwa sana. Kwa hiyo ikanilazimu niwe na utulivu kumtafuta Mungu, na niliomba rehema sana, nikamwambia Mungu, ninahitaji msaada wako katika jambo hili ili niweze kuimarika. Na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu, aliweza kunihurumia na kunisaidia. Sasa ninatamani kupitia maombi haya ambayo Ijumaa leo tunaenda kujifunza, sababu kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka atuweke ndani yetu tuweze kujifunza, ni namna ambavyo tunaweza tukapiga hatua katika kuomba. Watu wengi wanapoanza tu kuomba, unaona wanaanza kuangalia saa zao. Wanaanza kuangalia saa zao. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kiukweli kabisa ni kwa sababu tu watu wanakuwa hawana mambo mengi ya kuomba. Sasa leo ninataka nijifunze na wewe kanuni ya maombi. Kanuni ya maombi maana yake ni nini? Kanuni ya maombi ni kitu ambacho kinakupa wewe mwongozo wa maombi. Unapojifunza Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kuna waombaji wengi sana ambao unaweza ukaona kwenye Biblia. Na ukijifunza hawa watu utakuja kutambua kwamba kuna namna ambavyo tunapaswa kuomba. Na hii ndio ninayoita kanuni ya maombi. Ninataka nikushirikishe hatua kadhaa ambazo zinaweza zikakusaidia uweze kuwa na uweze kutengeneza nguvu ya maisha ya maombi. Na kanuni ambayo ninataka nijifunze na wewe leo ni maombi ya Timotheo. Maombi ya Timotheo. Maombi ya Timotheo ni aina ya maombi ambayo mara kadhaa nimekuwa nikiyafundisha pia hata kwenye madhabahu hii, na yanaweza kupatikana kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa kwanza, nitaenda mpaka ule wa 5. Biblia inasema hivi, nitaenda mpaka ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi, anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri, nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Mpendwa mwana wa Mungu, Mtume Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anatutengenezea kanuni muhimu kweli ya maombi ambayo ameifunga katika ukombozi ambao Mungu alikuwa ameukusudia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, hata akamtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Paulo anatumia neno mwanadamu Kristo Yesu ambaye alijitoa kwa ajili ya ukombozi wa walimwengu wote. Malaika alipokuwa anamjia Yusufu kumwambia kwa habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kupitia mchumba wake Mariamu, alimwambia kwamba atakayezaliwa huyu ataitwa Yesu. Maana yake ndiye atakayewaokoa wanadamu kutoka kwenye dhambi zao. Hatuna mwokozi mwingine duniani isipokuwa Yesu Kristo, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye yeye anajinasibu kwa kusema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo kupitia kwa Kristo Yesu, mwanadamu ambaye aliacha enzi na mamlaka ili aje atuokoe katika ulimwengu. Sasa anasema huyu mwanadamu Yesu ambaye kwa kupitia yeye sisi ndio, anasema kwamba anatamani, Yesu Kristo anatamani kuona watu wote wanaokolewa na kupata kuijua kweli. Sifahamu kama ulishawahi kujua ukweli huu kwamba Yesu Kristo anatamani kuokoa watu wote. Anatamani kuokoa watu wote. Yeye anatamani kuokoa watu wote. Maana hili ni jambo ambalo ndani ya moyo wake lipo. Sasa kwa msingi huo Bwana Yesu anatujengea msingi wa namna ambavyo tunapaswa kufanya maombi kwa jina lake. Na maombi haya anajaribu kuyazungumza. Unaona fungu hili la Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7 inaonyesha aina gani ya maombi tunapaswa kuomba, lakini na watu gani tunapaswa kuwaombea. Nataka uelewe jambo hili. Fungu hili linatuonyesha dhahiri kwamba kuna aina gani za maombi na watu gani tunapaswa kuwaombea. Nimekuwa nikifundisha jambo hili mara kadhaa, lakini unaweza ukaona hapa jambo la kwanza. Biblia inatufundisha watu gani wa kuombea. Inasema watu wote. Maombi yanapaswa kufanyika kwa ajili ya watu wote. Kuna mazingira ambapo kanisa tumefanya makosa. Kuna watu kwa sababu yamkini tumetofautiana nao dini au elimu au ukwasi au vitu vingine vyovyote vimetufanya tujitenge nao hata tusiweze kuwabeba katika maombi. Maandiko yanatufundisha tunapaswa kufanya maombi kwa ajili ya watu wote. Halafu anajaribu kuwataja baadhi ya hao watu ambao tunastahili kuwabeba katika maombi. Mathalani, inawataja wafalme na wote wenye mamlaka. Wafalme na wote wenye mamlaka. Ningeweza kutumia lugha nyepesi leo, ningesema maraisi na watu wote wenye mamlaka. Sasa utaweza kuelewa kwamba raisi anapaswa kuombewa na watu wote walioko kwenye mamlaka. Nimeshapata kusema jambo hili kwamba kama kuna kosa tunaweza tukalifanya kwenye kanisa la Mungu leo ni pale tutakapoacha kumwombea rais na viongozi wote walioko kwenye mamlaka. Nitasema kwa nini. Kama kuna upumbavu tunaweza tukaufanya kwenye maisha yetu na ukatugharimu, ni pale tutakapoacha kuombea viongozi hawa. Nitakueleza baadaye kidogo kwa nini nalisema jambo hili, lakini nataka uelewe Biblia inatufundisha tunapaswa kuwaombea viongozi wote. Kwenye Biblia ya Kiingereza nasema heads of states, yani viongozi wa nchi na wote walioko kwenye mamlaka juu ya maisha yetu. Hii ni kanuni ya maombi ambayo haitufundishi kuwalaani viongozi wetu au kuwatakia mabaya. Biblia haitufundishi kuwalaani viongozi wetu walioko madarakani, wala haitufundishi kuwatakia mabaya. Haijalishi tunatofautiana nao kwenye mustakabali wa imani zetu au utofauti wetu kwa sababu ya mlengo wetu wa kisiasa. Biblia haituruhusu kuwalaani wala kuwatakia mabaya viongozi ambao wako kwenye mamlaka juu ya maisha yetu. Ndio maana kwenye kitabu cha Kutoka kinasema kabisa kwamba hatupaswi kuwanenea mabaya viongozi wetu, hatupaswi hata siku moja. Ninataka uelewe, mtoto wa Mungu, wewe uliokoka kwa kumaanisha kabisa, uelewe jambo hili. Haijalishi msingi wako wa kisiasa, haijalishi msingi wako wa kiimani, haupaswi kumlaani kiongozi aliyoko madarakani, wala hupaswi kumwombea mabaya wakati wowote, kwa namna yoyote ile. Haupaswi kumwombea mabaya wala kumlaani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema kwamba tunapaswa kuwaombea watu wote walioko madarakani na wenye mamlaka ili tuweze kuishi maisha yenye amani na utulivu. Sasa kuna aina nne za maombi ambazo zinazungumzwa hapa, ambazo tunapaswa kuwaombea watu wote ambao wako kwenye madaraka. Anazungumza kwa habari ya dua, anazungumza kwa habari ya sala, anazungumza kwa habari ya shukrani, lakini anazungumza kwa habari ya maombezi. Tunapozungumza kwa habari ya dua, dua ni maombi ya muda mrefu, maombi ya muda mrefu ambayo tunaweza tukawaombea watu, kwa kumaanisha kabisa kwa muda mrefu. Kuna mambo mengi, kwa mfano kwenye taifa tunaweza tukaombea viongozi wetu kwa muda mrefu. Angalia namna ambavyo tunahitaji kuombea amani kwenye taifa kwa muda mrefu. Sio maombi ambayo yanapaswa kukatika. Hizi ni dua ambazo tunapaswa kuziomba siku kwa siku. Angalia namna ambavyo tunapaswa kuomba kwa ajili ya ustawi wa taifa. Haya ni maombi ambayo tunapaswa ni aina ya maombi ambayo yanapaswa kuwa ya muda, ni maendelevu, hayapaswi kukatishwa hata siku moja. Angalia namna ambavyo tunapaswa kuomba kwa ajili ya protection, kwa ajili ya ulinzi katika mazingira ya nchi yetu, ya viongozi wetu wasiweze kudhulika kwa namna yote ile. Ni maombi ambayo tunapaswa kuwabeba viongozi wetu kwa muda mrefu, kwa sababu ni maombi maendelevu. Lakini anazungumza kwa habari ya maombi ya aina ya sala. Sala ni aina ya maombi mafupi mafupi, maombi ya kila wakati, maombi ya kila siku. Watu wanaomba kwa habari ya kula, kwa habari ya safari ya mkini, kwa habari. Haya ni maombi ya mafupi mafupi, tunaita ni sala. Lakini kuna maombi ambayo anasema maombi ya shukrani, namna ambavyo tunapaswa kumtolea Mungu shukrani kwa mambo mengi ambayo anatutendea kwenye maisha yetu. Lakini na mwisho kabisa anazungumza kwa habari ya maombezi. Tunapaswa kuwaombea watu. Maombezi ni maombi kwa ajili ya watu wengine. Biblia inatufundisha namna ambavyo tunapaswa kubeba aina hizi za maombi, kuwaombea watu katika mazingira tofauti tofauti. Mpendwa mwana wa Mungu, nafikiri tunapaswa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi ambao wako juu ya maisha yetu, na tunapaswa kuwaombea, kabisa kwa kumaanisha, kwa sababu ni usalama kwetu. Kwa kinywa cha nabii Yeremia, Mungu anasema, anazungumza kwenye Yeremia sura 29 mstari wa 7, anasema kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Biblia inatufundisha namna ambavyo tunapaswa kuliombea taifa na viongozi walioko kwenye taifa, kwa sababu kwa amani iliyopo kwenye taifa sote tunakuwa na amani. Nafikiri ni jambo ambalo liko obvious. Mathalani, tunapoomba kwa ajili ya viongozi wetu katika nchi yetu ya Tanzania, tunapoomba kwa ajili ya ustawi wa kiuchumi kwenye nchi yetu ya Tanzania, tunapoomba kwa ajili ya mambo kadha wa kadha kwenye nchi yetu ya Tanzania, mafanikio ya nchi yetu ni manufaa kwa kila mtu aliyoko ndani ya nchi. Amani ya nchi, tunapoomba kwa ajili ya amani ya nchi, ni kwa manufaa kwa kila mtu katika nchi. Tunapoomba ulinzi wa kimungu kwenye nchi ni kwa manufaa kwa ajili ya kila mtu anayeishi katika nchi. Ndio maana Mungu anatoa maelekezo, tunapaswa kuziombea nchi tulizopo, kwa sababu kwa amani yake sote tunakuwa na amani, kwa kufanikiwa kwake sote tunakuwa tunafanikiwa. Ni mpumbavu ambaye anaweza kaiombea nchi yake vita na yeye yumo humo humo, atakuwa ni mpumbavu sana. Ni upumbavu mtu katika mkoa auombee mkoa wake vita na yeye yumo humo humo, atakuwa ni upumbavu wa hali ya juu. Ndio maana Biblia inatufundisha kwamba tukauombe mji na tuutakie baraka. Jifunze kuitakia nchi yako baraka, haijalishi matatizo ya kiuchumi yaliyo nayo. Sikiliza, nchi zote duniani zina matatizo ya kiuchumi kama hujui. Juzi soma ripoti moja, mgogoro ambao upo katika nchi ya Amerika kati ya vyama vikuu vya nchi ile, Democratic na Republican. Nafikiri kiongozi aliyoko sasa hivi nafikiri ni Mdemocratic kama sikosei, na imefika mahali kwamba viongozi wengine kwenye bunge ambao ni Republican wanahoji uwezo wa nchi ya Marekani kuendelea kukopesheka kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya mikopo ambayo wamekopa na madeni walionayo. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, haijalishi nchi ina madeni, lakini sisi kama kanisa tunapaswa kuendelea kuliombea taifa liendelee kustawi kiuchumi. Haijalishi matatizo ya unemployment, ya kukosekana kwa ajira kwenye nchi, lakini sisi tunapaswa kuiombea nchi na kuitakia baraka. Tunapaswa kumwambia Mungu kwamba aendelee kutustawisha, aendelee kutuongezea neema ya kustawi katika nchi. Kwa nini? Kwa sababu kwa kustawi kwa nchi yetu na sisi sote tuliomo katika nchi tutastawi. Mpendwa mwana wa Mungu, ninatamani uelewe formula hii. Kwa hiyo Biblia inatutengenezea formula ambayo ninaita formula ya maombi ya Timotheo. Inatuelekeza namna ambavyo tunapaswa kuomba kwa ajili ya watu wote, wakiwemo viongozi wetu, wakiwemo viongozi wetu kwenye nchi, wakiwemo watu wote katika nchi. Tunapaswa kuwaombea waweze kuishi, kuongoza taifa katika neema ya Mungu. Tunapaswa kuomba kwa ajili yao, na tutakapokuwa tumewaombea viongozi wetu hawa, ziko baraka ambazo tutakuwa nazo. Yeyote anayeomba kwa ajili ya viongozi, yeyote anayeomba kwa ajili ya watakatifu, kuna baraka hizi zitaambatana pamoja nao. Anazizungumza baraka hizi, anasema kwamba kwa sababu ya kuombea viongozi walioko kwenye taifa, sisi tutakuwa watu ambao tutaishi maisha ya utulivu. Kwa hiyo utakuwa na utulivu, lakini pili utakuwa na amani na utaweza kuishi maisha ya ustahivu. Hizi ni baraka ambazo zitakuwa juu yako kwa namna ambavyo utajitoa kuweza kuombea watu viongozi kwenye taifa, kuombea watu mbalimbali, kuombea watu katika kanisa. Tutatembea na baraka hizi. Yeyote anayefanya hivi, kuna baraka juu yake Mungu ataziachilia kwenye maisha yake. Kwa ni muhimu sana tukajifunza aina hii ya maombi kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya watu wote, ili tuweze kuishi maisha ya amani na utulivu katika mazingira ambayo tuliopo, na tutaiona neema ya Mungu ikiachiliwa juu yetu. Ijumaa ya leo tunapoenda kujidhabihu, nafikiri hili ni ombi mojawapo ambalo tunaweza tukalibeba, kuomba kwa ajili ya viongozi wetu walioko kwenye mamlaka. Tunapaswa kuwaombea, neema ya Mungu iwe juu yao, utukufu wa Mungu uwe juu yao. Mungu awape hekima, Mungu awape busara, Mungu awape nguvu, Mungu aweze kuwasaidia, neema yake iwe juu yao, awawezeshe na kuwawezesha ili wakaweze kustahimili katika kuliongoza taifa. Sikiliza ndugu, kuongoza taifa ni kazi ngumu sana, sikudanganye mtu. Kuongoza taifa ni kazi ngumu ambayo huwezi ukaifikiria. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana tukamwomba Mungu aweze kuwasaidia viongozi wetu. Wamebeba msalaba mkubwa mno, wamebeba msalaba mkubwa mno. Viongozi wetu, kila mtu anahitaji kupeleka shida zake kwake. Hata kama umegombana na mke wake, unataka kupeleka shida zako kwa kiongozi. Yaani unaweza ukashangaa. Wamebeba msalaba mkubwa. Ni muhimu tukawaombea, Mungu awape ustahimilivu, Mungu awalinde, Mungu awape hekima, lakini pia adui asipate nafasi. Kama kuna sehemu nzuri ambayo shetani anaweza kalipiga taifa ni pale atakapokuwa amevamia viongozi wetu. Akivamia viongozi wetu, maana viongozi wetu watafanya maamuzi ya hovyo kabisa, na hivyo tutajikuta kama taifa tunapata hasara. Ukumbuke maamuzi ya viongozi kwenye nchi yanaathiri kila raia kwenye nchi. Maamuzi ya viongozi yanaathiri raia wote kwenye nchi. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu tukaweza kujifunza kuwabeba viongozi wetu na kuwaombea waweze kumjua huyu Mungu na wakaweze kupata neema machoni pake. Baba yangu, ninakushukuru. Nakushukuru Mungu mtakatifu, wewe ambaye umetupa kanuni za msingi za kuishi maisha katika wokovu. Unatuagiza kuomba kwa ajili ya viongozi wa nchi na wote walioko kwenye mamlaka, ya kwamba tuweze kwa kuwaombea wao tunaweza tukaishi maisha ya amani na ya ustahivu na ya kukupendeza wewe. Baba, ninamdhabihu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamdhabihu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamdhabihu mikononi mwako Rais wa Zanzibar. Ninamdhabihu mikononi mwako Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawadhabihu mikononi mwako makatibu wakuu wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa mashirika yote ya umma katika serikali yetu. Ninawadhabihu mikononi mwako. Hawa ni wanadamu tu na wenyewe wanahitaji neema yako. Hivyo ninawaombea rehema na neema yako Mungu siku nzuri ya leo, ya kwamba tukaweze kuishi kwa amani pamoja nao. Wape ustahimilivu Bwana. Tunajua mzigo mkubwa waliobeba, wanahitaji kufanya maamuzi mengi siku kwa siku. Hivyo wanahitaji hekima yako, wanahitaji maarifa yako ili waweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Otherwise shetani ataweza kuwapiga na kusababisha majeraha makubwa katika taifa. Baba, ninawaombea watoto wako hawa, wasaidie Mungu, wawezeshe Bwana, nguvu yako iwe juu yao. Roho Mtakatifu, ninaomba ukabari kuwasaidia. Baba yangu, ninakubariki na kukutukuza, maana utaenda kuwawezesha e Bwana. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu tunapoenda kutembea pamoja kutafuta uso wako katika maombi yetu Ijumaa leo. Bwana, ninaomba ukawe pamoja nasi, usitupungukie. Roho Mtakatifu, katuhudumie kwa nguvu na uwezo wako. Tembea pamoja nasi kwenye kazi za mikono yetu, utupe baraka zako. Ninaomba baraka zako zitembee nasi Mungu, katika jina Yesu, kama ulivyoahidi ya kwamba tukikutumikia Bwana utatubariki. Bariki kazi zetu tena siku ya leo, na Mungu ukapate kutukuzwa. Ninakushukuru Mungu wa neema yote, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu akubariki. Tutembee pamoja katika maombi ya leo. Mimi ni mtume wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.